Kuimarisha sheria za kiutawala ili kutokomeza rushwa na ufisadi katika nchi wanachama na taasisi za jumuiya hiyo ambayo imepata hati chafu katika ripoti ya kamati ya hesabu ya Bunge la Afrika ya Mashariki kwa mwaka wa fedha unaoisha Juni 30 mwaka 2017, ambapo watumishi wa taasisi za jumuiya wametajwa kuhusika katika kashfa hiyo.
Rushwa adui wa haki na maendeleo ni kauli maarufu Afrika Mashariki, na kauli hii imetamkwa kwa miaka sasa kwa lengo la mapinduzi ya mapambano dhidi ya rushwa, ingawa adui rushwa sasa anapenya hadi katika kuta za jengo hili. Ripoti ya kamati ya hesabu ya EALA kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2017 imeonyesha hati chafu, lakini Transparency International Kenya inayozuru makao makuu ya jumuiya inaamini sheria madhubuti na zinazotekelezeka zitamaliza ubadhirifu na rushwa Afrika Mashariki.
What we have circulates and is spread out to the communities, up to the village, to everywhere. The only way we can do this that is by having laws and looking at areas where corruption is endemic.
Fatuma Ibrahim, mwakilishi wa Kenya, amekiri kuwa rushwa inadumaza maendeleo na hata EALA imeathirika.
Corruption is everywhere. It's in EALA, it's in East Africa Secretariat. It's sometimes even I feel that it is in our houses.
Vile vile ujumbe wa Transparency International Kenya umekutana na spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Ngoga, ambaye amearifu kuwa bunge litawasilisha muswada wa kupambana na rushwa kama juhudi za kutokomeza visa vya rushwa na ufisadi. Samuel Kimeu, mkurugenzi mtendaji wa Transparency International Kenya, ameiambia KTN News kuwa kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zimepiga hatua katika kudhibiti rushwa kama vile Rwanda, na amesisitiza kuwa suala la rushwa Afrika Mashariki ni matokeo ya uongozi dhaifu.
Corruption is a result of bad governance. Therefore, EALA has a responsibility to play in making sure that they make their contribution in fighting corruption.
Transparency International Kenya inazuru makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ambao kuna kashfa ya ubadhirifu inayoitikisa jumuiya, huku ikiwa bado haifahamiki hatima ya watumishi wa jumuiya hii wanaokabiliwa na madai ya kushiriki ubadhirifu wa mamilioni ya dola baada ya kukiuka kanuni za manunuzi katika mwaka wa fedha unaoishia Juni 30 mwaka 2017. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tu, lakini tukirejea tutarudi tena tuendelee na taarifa kutoka hapa nchini. Usiende mbali.